Watu wengi wamekuwa wakisikia kuhusu baadhi ya maeneo ya kushangaza nchini Tanzania, na mimi nilikuwa miongoni mwao. Ila kwa kuwa Mungu sio Ibrahimu Mgaza, na kusalimu popote ulipo kwa maamkizi ya lugha adhimu ya Kiswahili, nami nikapata nafasi ya kushuhudia baadhi ya maajabu. Kama ilivyo kwa msemo huu wa Kiswahili, watu wengi wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Basi leo tuangaze kidogo kuhusu maajabu ya kushangaza hali penye kuvutia zaidi nchini Tanzania, na hapa nazungumzia kuhusu Ngorongoro Crater. Nikiwa nimesimama juu ya kilima kidogo, hewa ya ubaridi asubuhi inagusa uso wangu, huku ikishuhudia miale ya jua ikipenya kwenye milima inayosongamana kwenye macho yangu. Kwa mbali inasikia sauti ya pundamilia ikipiga kelele kunikaribisha katika ulimwengu wa asili usio na kifani. Nimepata bahati ya kutembelea Ngorongoro, moja ya maeneo ya kuvutia zaidi duniani, na hakika ni sehemu yenye upekee wa kipekee. Unapowasili katika eneo la Ngorongoro Crater, unaingia kwenye dunia ya kushangaza, ambapo mazingira ya asili ya wanyama wa porini hujumuika kwa namna ya kuvutia. Mbele yangu kilima kirefu kimezunguka milima imara, ikionyesha taswira ya mazingira ya kuvutia kwa idadi kubwa ya wanyama wanaoishi ndani ya kiungo cha Crater, na kondoo, milima na pundamilia wanaonekana wakitembea kwa umakini kwenye safu za milima, huku simba wakipumzika chini ya kivuli cha mti mmoja karibu na ziwa la Ngorongoro Crater. Ni makazi ya wanyamapori mbalimbali, wamekuwa wakiishi katika eneo hilo kwa maelfu ya miaka. Kuwa sehemu ya safu hii ya mazingira ya asili uzoefu. Nilipokuwa nikisafiri kando ya barabara ya Crater, nilipata fursa ya kushuhudia kifaru akijipatia chakula chake kwa utulivu, njiwa wa maji wakiruka juu ya ziwa na ndege aina ya flamingo wakicheza kwenye maji chumvi. Mazingira ya kupendeza na ya kuvutia zaidi, asili ya Ngorongoro Crater kuwa ndoto ya kila mpiga picha wa wanyama kuweza kupiga picha eneo hilo. Kuchungulia ndani ya Crater, mimi niliongozwa na mmoja wa walinzi wenye ujuzi ambaye aliniambia hadithi za kuvutia za eneo hilo. Kupitia maelezo yake niligundua kuwa Ngorongoro Crater ni jina la mlima wa volkano iliyoporomoka miaka iliyopata kupita, ambapo lile shimo la Crater lililobakia limekuwa makazi ya wanyamapori kwa karne nyingi. Hii ni mojawapo ya maeneo machache duniani ambapo wanyama kama vile kifaru, simba na chui wanaoweza kuenea kwa urahisi wakiishi kwa amani katika mazingira ya asili. Kuwa ndani ya Ngorongoro Crater ni zaidi ya uzoefu wa kuona, ni fursa ya kuingia katika mazingira ya asili, kushiriki katika mzunguko wa uhai na kuunganisha dunia na wanyama. Kwa kweli sikuwa ninawasikiliza ndege wakilia angani na kuona wanyama wakicheza, bali nilihisi kuwa sehemu ya mazingira haya ya kushangaza. Niliona utajiri wa rangi na harufu ya pori, sauti, hewa yenye joto ikiwazunguka wanyama kwa jua. Safari ya Ngorongoro Crater ilinikumbusha umuhimu wa kutunza mazingira yetu na kuheshimu viumbe wenzetu. Kupitia uzuri wake wa kushangaza na utajiri wa wanyama, nimejifunza umuhimu wa kutunza mazingira na kudumisha na kuendeleza maeneo ya kipekee kama haya ya Ngorongoro, na kuhamasisha kutembelea Ngorongoro Crater na kujifunza katika upekee wake wa kipekee. Fungua fikra yako, sikia sauti za pori na ujiunge na mazingira haya ya ajabu. Utapata mawazo ya kufurahia utajiri wa asili na utaondoka na uzoefu ambao hutausahau kamwe. Safari hii itaacha alama kwenye moyo wako na kuwakumbusha daima jinsi ilivyokuwa sehemu ya ulimwengu wa asili nchini Tanzania. Na hiyo ni sehemu tu kidogo ya kile ambacho watu wengi wanatamani kujivunia na kuweza kukiona, kama mimi nilivyotamani kufika Ngorongoro Crater, hatimaye nikapata nafasi ya kung'ofua mnofu kwa pamoja. Jina langu ni Ibrahimu Mgaza ambaye nimekuletea simulizi hii kutoka katika viunga vya Ngorongoro Crater. Kikubwa unachotakiwa kufanya, usisahau kusubscribe kuweza kuwa wa kwanza kupata habari na makala mbalimbali.